Hi guys, I hope you had a lovely weekend. Karibuni sana kwa episode ya kesho. First of all, thank you so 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 much for the love and for the support. For those who have not subscribed, kindly consider subscribing and all will be well. Thank you so much guys for tuning in. Kwa episode ya kesho guys, nalo nalo tutaona simuliachia episode mahali Jojo aliita Ian waende kwa room. So wamekuja kwa room, Jojo anamwambia I want you to speak to someone so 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 special. Ian ako zile za just get straight to the point, acha kushinda ukipitia around the bush. Jojo anachukua simu anapigia babake. Eddie anaona hii ni simu ya Jojo inakam, ni an incoming call. So anamwambia hello my darling, hi my princess, how are you? Jojo anamwambia I'm fine, I want you to speak to someone so special to you. So nani kanapewa simu. Eddie anamwambia okay, go ahead. Na who is that? But at some point Eddie alimuuliza who is that? I think alikuwa anadhania ni Neema. So Ian kanachukua simu kanaanza kuongea. Jojo anamuonyesha kwa actions, anamwambia dad. So anachukua simu, hi dad, uko aje? Kwani ulienda wapi? Mbona ulituacha? Where are you? Where have you been all this time? Eddie at that point akabaki akizubaa 'cause anaonekana ni kaa ako shocked, yani haamini it's the reality. Ian kako zile za hello, hello dad, dad. Eddie na yeye kuna vile harespond. So Jojo anaambia Ian, you just continue talking. So Ian kanaendelea kuongea kakimuuliza when are you coming? Are you okay? Anaambiwa yes, I'm very okay. Wa Neema na yeye ndio wanafika wakiwa na Mark. Kate anaanza kuulizwa kwa wapi Ian, anasema Ian alichukuliwa na Jojo akapelekwa kwa room. Na honestly Neema, I don't want to speak, to poke into your businesses, but Jojo hakufanyia Babu J poa. Tunatoka hapo tunaona Jojo sasa wanaongea na Ian kwa room. Jojo anaanza kuambia Ian eti asikubali Mark na Neema waoane. Ati them, the two of them, they are the only ones wenye wanaweza stopisha hiyo kitu. And Jojo anamwambia you can't love dad and you love Mark at the same time. You have to choose whoever you want. So nani Ian kanaanza kusema but Jojo, I also love nani, I also love Mark. 'Cause at some point Jojo alianza kuambia Ian ati sahi it's time they look for a dope house wahame. So Ian akaanza kuuliza will Uncle Mark and Uncle Kate come? Si ndio sasa Jojo akaanza kumwambia no, hakutakuwa na Mark in the picture. So by the time Neema anaingia ndani, tunasikia Ian akisema mom, mom, I swear I love dad. Sio eti simpendi. I also love him, but I also love Uncle Mark. So Neema ako zile za yes baba, I know you love your dad. Mi ni wapi umeambiwa ati hupendi babako? Jojo anaenda anaendelea tu kuangalia mamake hapo na macho mbaya, macho ya nini, macho ni kaya sarcasm or something. So Jojo anaanza kuambia Ian, ati Ian, hebu hurry up, we need to freshen up. Yes, you've heard dad is almost coming. Yani, hey, Jojo anafanya tu hizi vitu zote kufilisha Neema. So the moment Ian alienda na huko ndani, Jojo anaangalia Neema na macho ingine mbaya. Na yeye Kate ako huku anahangaika. Anahangaika juu ya nini? Ako na stress juu sasa vile inaonekana Eddie ni kama anakuja huku, na the moment anakuja there is no way ataacha watoto wake. But Mark on the other hand anauliza Kate, Kate, do you think Neema anaweza tolewa huku by force? Kate anamwambia hapana, sio hivyo, issue yangu ni watoi. Do you think Neema atakubali kupeana hao watoto? And not only that, hii issue yote ikihappen mi nitakuwa wapi? And by the way, just so you know, kesho I'm going to meet my uncle because pia ananisaidia place ya kuishi, kutafuta place ya kuishi. Mark anamwambia we'll see about that, but sio poa. Tunatoka hapo tunaona Eddie, kuna mzee walikuwa na yeye, tunasikia akimwambia I'm really waiting for this call. Have you loved this place? Huyo mzee anasema yeah, I've loved the place, it's so serene, nini nini nini. I'm going to give you a call very soon. Sawa, Eddie anamwambia don't keep me waiting. Okay, na yeye huyo msee anaenda. Karen wanaachana na huyo msee, like wanapitana, so alikuwa anakuja kwa Eddie. Eddie na yeye anaanza kumuuliza, na yeye nani Karen anaanza kuuliza Eddie, Eddie, is that the person you are going to sell for the hotel?
Eddie anamwambia, listen and listen to me very well. The moment you stop poking your nose into my businesses, hapo ndipo utaanza kuishi vizuri. So please, mdem, wacha drama na uache maneno mingi. Mimi uniwache kabisa, I already have a family. Karen anaanza kuambia Eddie, Eddie, please just listen to me, give me one more chance. Eddie anamwambia, mimi nishazoea hizi nini zako, nishazoea hizi sinema zako, so please just spare me the agony, we uende tu, mimi I'm very okay. I'm very okay. Wa Karen si inabidi tu aende. Akiwa tu hapo anafikiria vile anaweza jirusha kwa pool. Do you know Karen alijirusha ndani ya pool na akajifanya vile amefaint, akajifanya vile amekufa. Yaani anafanya tu drama. Na yeye Eddie kuona hivyo ni nani aliruka huko ndani kwa maji. So at some point ni kama Eddie bado anapenda Karen. So anakuja anamtoa kwa maji wakiwa na jamaa mwingine hapo, anakuja ni kama ni kumnini. Anakuja ni kama ni kumjaribu kumresuscitate or something. So unaona vile anamfanyia. Finally Karen anaweza kuamka. Anaanza kumshikashika Eddie akimwambia, Eddie, please don't leave me. Please usiniache. I really, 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 really love you. Eddie anamwambia, sasa listen Karen, there's no us anymore. Hasa ndio umeharibu zaidi. Kaa hii ndio ujinga yenye ulikuwa una plan unifanyie, just leave it. Because there's no us anymore. Hivyo ndivyo tumeacha. Na Eddie anaenda. Kawaiter ndio kanakuja kuongelesha Karen. Unajua bado wao wanajua yeye ndio bosi. So anaanza kumwambia, Madam Karen, amka, I'm really sorry. What really happened? Eddie yeye ashaenda amemwachanisha hapo. Karen na yeye tu ako pale anaonekana ako stranded. Tunatoka hapo tunaona nani Duncan wako na Val kwa kitchen. Val anaulizwa na Duncan, Val, nini unafanya? Val anamwambia mimi ni dawa za mum nachukua niende nikampatie. Ah, okay. Hebu nizione. Anaanza kuziangalia, anasema na hizi dawa si hizi dosage zake ziko strong sana guy. Val, uko sure mama, uko ready mamako kurudisha memory? Val kuna vile anaanza kusema mimi sitaki. Reason being, the moment ataanza kupata memory atakumbuka hizo vitu za kitambo, na mimi I just want to experience the motherly love yenye amekuwa akinipatia. We, so ana agree nini? Atupe hizo dawa. Na yeye nani Val anaanza kuambia babake, daddy, pia wewe hutakuwa on the safe side. Reason being, mom akijaribu hivi akumbuke vile ulikuwa unamfanyia, hiyo nayo hutajitoa. Divorce pap. Ah, so inaonekana wa make deal. Akunywe hizo dawa za kitambo, aendelee kukunywa hizo dawa za kitambo na maisha isonge. So Val ako pale amekuja na maji. Babake ni ameendea nini? Ameendea hizo dawa za kitambo. So anakuja na anapea Sharon, anaanza kumwambia tembe moja tu my love, asubuhi na jioni. Ah, Sharon anaanza kusema mbona nisipewe zikiwa mbili mbili, nikunywe haraka memory irudi sijui nini. Ah, wanaanza kuongea hapo. Ah, nani Duncan anamwambia hapana, lazima urudishe memo, tufuate prescription ya daktari. Sawa sawa. Tunatoka hapo tunaona Sharon sasa anaanza kuongea mastori, and then tunasikia Duncan akimwambia listen, very soon naanza job ya taxi. Not only that, ulisema unataka harusi, harusi ndio inaenda kukupatia. Unataka tuifanyie wapi? Ati inahitajika tu kukua harusi simple kama ya ile ya Babji na Isabel. Sharon anamwambia yes, katai, but mimi chenye nataka ni ikuwe unique. Mbona tusifanyie kwa farm? Val anauliza hivyo, wanasema ah, pia hiyo iko sawa. Ah, wanaanza kusema ni sawa. Harusi tunayo hatuna, wanashout tuko tunayo. Tunatoka hapo tunaona familia imejaa pale sitting room, ni kukula wanakula. Mark, Neema, Kate, Jojo na Ian. Wao wako tu pale silently. Then Sharon anapiga simu, anaanza kuambia Neema, anapiga Neema, anaanza sasa kuongea, anamwambia ati vile ana plan harusi na anataka kuifanyia kwa farm. Neema at some point anastasta, lakini Mark ndiye alimpea go ahead akamwambia ni sawa So akamwambia okay, ni sawa, haina shida. Alafu akaanza kumwambia ati na ule rafiki yako mwenye ako na roho mbaya kama ya shetani umwambie asikuje. Na huyo msichana wako kama hatakuwa amebadilisha hizo tabia, pia yeye sitaki kumuona. So akakasirika, Jojo akakasirika. Akamwambia siri, akaanza Jojo hakusema anything, yeye alikasirika akaondoka. Yeye na yeye si ashaanza kubrainwashiwa. Najua chenye alisema ati nachukia vile nyinyi hushinda mkipigana pigana, na pia kenyewe kanatoka kanaenda. We pia yeye ameonyeshwa madharau, ameanza kuonyeshwa mambo na Jojo, kanakasirika kanaenda. Tunapata Tom ako pale, ni the next day sasa, ana nini nyanya na Paul pia ni kuosha anaosha. So Neema anatokelezea hapo anawaambia ati kuna function kutakuwa nayo huko, so they need to be very punctual, especially wakati wa pastries, not only wakati wa pastries but pia wakati wa kupanga event. Wanaambiwa ati ni harusi, harusi ya nani? Ya Sharon. Tom anauliza harusi ya Sharon? Si thought Sharon huku ameolewa. Anaanza kuangalia Tom akimwambia la buda buda, anaanza kuangalia nani, si Tom. Tom anaanza kuangalia Paul akimwambia ala ala buda. Paul anamwambia we acha ujinga, sio mimi he. Akiwa hapo Neema anawaelezea eti ni bwanake ameamua wa renew vows. Then tunaona Neema amepigiwa simu na Richard akimwambia ati ule msee mwenye alimtuma kwake amemsamehea. And then Neema at that point aka welcome Richard na Olivia harusi yake na Sharon, na Richard akasema ni sawa watakuja na Olivia. Paul na Tom wako pale wanapanga na duties za mchana, wanamaliza wanaanza kusalimiana simply because Paul alianza kusema wow, Sharon yani anaolewa. Sharon anaolewa, anafurahia. Kate na yeye amepata Jojo kwa room. Jojo ako stranded. Why? Because hana nguo ya graduation ya Jaden. So Kate anaanza kumwambia na si uvae ile nguo yenye ulikuwa umevaa wakati wa bash yako. Jojo anasema hapana, hiyo siwezi. Reason being ashainiona nayo. Kate anamwambia wa okay, nilikuwa nataka unisaidie kitu but inaonekana uko busy, so acha tu niende, I'll know what to do. Jojo anamwambia no, no, I'm okay. Kate anamwambia hapana, unafaa kwenda kubuy dress, so just go. Akiwa tu kwa simu, akiwa tu hapo after Kate ameenda, anapigiwa simu. Ni nani? Babake. Huwe. Anaanza kumuuliza, my princess, uko shule? Anasema hapana, today I'm at the house. Oh, okay. And then I thought you were in school, I pick you up. Anamwambia no, school, kwani where are you? Anamwambia ati I'm just around kwa junction and all that. And then anamwambia but I'm also going to get my nini nguo ya kuvaa graduation ya my friend. Na yeye ndiye anamwambia ati I hope you won't mind me taking you. Jojo anamwambia of course, I mean tupatane wapi? Anaelezewa direction ya mahali watapatana, anafurahia. Anaonekana ni kaa hadi anaruka juu juu. Na yeye Eddie ni nani? Pia yeye anafurahia. I mean, he, finally watareunite na watoto wake. But mimi, my question is, Jojo watawahi kuja kujua that their dad had another mistress or something? Hiyo ndio swali kubwa tunafaa kujiuliza. Na how will Neema take this? Itafika mahali akasirike aambie Eddie arudi kwa huyo mwanamke alikuwa na yeye? We don't know. Tutakuja kufind out as days goes by, my people. Good night guys, na please msubscribe. Thank you.